Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kama ndo mara yako ya kwanza leo kutazama darasa zetu katika akaunti yako hii au katika chaneli yetu hii ya Sheikh Yusuf Diwan, basi nikuombe sana kwa hisani yako hapo chini katika simu yako au katika chombo chako chochote ambacho unaangalia kupitia internet, basi utaona hapo kuna neno limeandikwa subscribe, neno jekundu lina maandishi ya rangi ya wekundu. Tafadhali bonyeza hapo, kisha ikija alama ya kengele bonyeza tena, itakuwa tayari umejisajili katika akaunti yetu hii, na kila darsa lolote ambalo litakuwa likiingia humu, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuweza kupata darsa zetu kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, naomba nikwambie tupo katika mwendelezo wa darsa zetu. Kumbuka darsa lililopita tulizungumzia kunako aslul mas'ala. Hili neno naomba likuzoee. Tupo katika aslul mas'ala. Tukisema aslul mas'ala, nini ambacho tunakuwa tunamaanisha? Yaani tunakuwa tuna maana ya kwamba asili ya masala yanayokusumbua wewe, chanzo cha matatizo uliokuwa nayo, chanzo au asili ya maradhi yanayokusumbua na kukutesa, chanzo asili ya manuksi, mikosi, gundu na mabala ambayo uliokuwa nayo, chanzo chake ni nini? Aslul masala ni kutoka wapi? Yani asili ya hayo yanayokusumbua wewe ni kutoka wapi? Ndio maana tukasema kwamba ikiwa tutakwenda vizuri, tukafuatiliana, ukanifuatilia vizuri katika darsa zetu hizi, basi bila shaka itafika siku utaweza kupata nuru, utapata mwangaza utakao kuangazia japo kukupa matumaini mapya, kwa sababu al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaj, yani kulijua tatizo, kufahamu matatizo yanayokusumbua huwa inahesabika kama ni sehemu ya nusu nzima ya utatuzi wa matatizo yako. Kujua tatizo linalokusumbua basi ni nusu nzima ya utatuzi wa matatizo yanayokusumbua. Kujua maradhi yanayokutesa basi ni nusu nzima ya kuendea ponyo katika hilo ambalo linalokusumbua. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba kipindi hichi kitakuwa ni kipindi muhimu sana lau ukikifuatilia. Yawezekana kwenye darsa lililopita yako hayajaguswa, basi huenda darsa hili hapa yako yakaguswa. Cha msingi ni wewe kuendelea kufuatilia. Inawezekana pia mengine hayatoguswa katika darsa hili, darsa lijalo huenda yakafikiwa na yenyewe katika uchambuzi wake. Kubwa, endelea kufuatilia darsa hizi, bila shaka naamini zitakupa matokeo mazuri na unaweza ukaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Aslul mas'ala, hayo uliyokuwa nayo wewe, una matatizo ya kazini, una matatizo ya mwili wako, unahisi kabisa nyota zako zimeharibika, unahisi hauko sawasawa, unahisi haupendi wewe, unahisi wewe ni mtu wa kuchukiwa tu, unahisi wewe mambo yako kila jambo ukiliendea halina matokeo mazuri, unahisi wewe una maradhi, mwili wako hauko salama, unahisi wewe una kila aina ya mazonge ambayo unakuwa unahisi. Nataka nikwambie kupitia darsa hizi zitakwenda kukupa nafasi ya kufahamu aslul masala, chanzo cha matatizo yako, resource yake ni nini, na kupitia utambuzi wa resource yake basi wewe utaweza kuchukua hatua na itakuwa ni sehemu ya kupata ufumbuzi wa hayo ambayo yanakusibu. Twende pamoja nami tukajifunze mambo ya msingi sana. Lakini Unaweza kujiuliza hapo kwamba vipi shekhe anasema nitajua asili ya matatizo yangu. Tulisema mwanadamu, mimi au wewe, kutokana na maisha ambayo tunaishi, kuna hatua ambazo tunazipitia na tukakutana na matatizo ambayo yanatusibu katika miili yetu au mambo yetu. Lakini haya matatizo huja yakawa katika namna mbili, aidha yakawa katika sehemu ya alkharijia au yakawa katika sehemu ya dakhilia. Yani aslul masala, chanzo cha matatizo yako yanaweza yakawa yanatokana ndani ya mwili au yakawa yapo ndani yako wewe au yakawa yanatokana nje ya mwili au nje yako wewe. Ndio tukasema haya mambo ni muhimu sana, ili wewe ifike wakati ujifahamu kwamba hivi mazonge yangu, shida zangu, mitihani yangu, maradhi yangu yanatokana ndani yangu mimi au yanatokana nje yangu mimi. Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kujuzana haya ili tupate wepesi wa kuyafahamu na iwe ni sababu ya kutatua yale ambayo yanayotusibu biaunillahi alkarim. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu anayapitia. Siku ya leo nitaendelea katika sehemu ambako tulipoishia kwenye darasa lililopita. Tulizungumzia masala ya itharu hii au taathiru ambayo tulizungumzia inayopelekea kwamba athari ya chanzo cha matatizo ambayo wewe yanakusumbua yakawa chanzo chake ni ndani. Nikachambua baadhi ya mambo mafupi tu, mambo machache tu nikayachambua, nikasema pia tutakwenda kuchambua mengine, lakini baada ya hapo nitakuachia leo hii hii, nitakuacha na dondoo la darsa lijalo ambalo hapo tutaanza kuyazungumza masala ya nje. Ikiwa tumeacha maradhi, tumeuacha mwili, tunazungumza sasa masala yanayokuzunguka katika shughuli zako, mambo yako, nyota zako na vitu vingine. Utafahamu je, asili yake, chanzo chake kiatokana na wewe au nje ya mwili wako au nje yako wewe. Tutajua hapo biaunillahi alkarim. Lakini tunaendelea pale katika yale ambayo tulipokuwa tumeishia awali. Tulisema, na kama ndio mara ya kwanza unafuatilia, ni kusihi endelea kufuatilia darasa hili, lipo hapo nyuma. Ukiingia katika akaunti ya Sheikh Yusuf Diwan ukifuatilia utapata darasa hili sehemu ya kwanza. Tunasema nini maana ya kuyazungumza haya maneno? Tukasema kwamba mtu anaweza akawa na matatizo yanamsumbua. Tukaanza na mwili. Yawezekana katika mwili wako wewe una maradhi yanakusumbua, lakini haya maradhi yakawa aslul masala ni kharijia, ni maradhi asili ya shida inayokusumbua ikawa ni kutoka nje, lakini wewe ukahangaika sana na ukawa hujui kwamba je, maradhi yako haya ni kutoka nje ya mwili au ndani ya mwili. Tulieleza maradhi ndani ya mwili yanatokana na matatizo ambayo ya mwili wenyewe kufanya makosa au kupatikana shida katika mwili kutokana na mfumo system nzima ya mwili wako ikapelekea maradhi au matatizo kadha wa kadha. Mwisho wa siku tukasema wewe una matatizo ya kibiology, unayo maradhi ambayo mwili ndio umeweza kuyatengeneza ndani ya mwili wako. Lakini tukasema yako maradhi ambayo yanatoka nje ya mwili kuja ndani, na haya ndio asilimia kubwa kwa sasa watu wengi wanasumbuliwa na maradhi ambayo aslul masala inakuwa ni kutoka nje kuingia ndani ya mwili. Tukasema maradhi yatokayo nje kuja ndani ya mwili yanategemea kupitia vitu vinne: uchawi, mashetani, yani majini, hasadi na kijicho. Vitu hivi vinne ndio ambavyo vinategemea kuweza kukuletea wewe shida katika mwili au shida katika mambo yako kutoka nje kuja ndani. Twende tukaangalie vitu hivi katika mwili wako, ni namna gani ambavyo inaweza ukafahamu kwamba matatizo yako wewe ni ya ndani ya mwili au ni ya nje ya mwili. Ukifahamu haya yatakusaidia ndugu yangu kuweza kupata ufumbuzi namna gani utakwenda kuyatatua hayo baada ya kuwa umeyafahamu. Tulizungumza maradhi ya moyo, tukazungumza kidogo sehemu ya kizazi kwa kina mama, tukazungumza pia sehemu ya nguvu za kiume kwa kina baba kupitia darasa letu hili la Aslu Almasala. Nikumbushe kwamba katika upande wa kina baba tulieleza kuna mtu anaweza akawa anasumbuliwa na nguvu za kiume.
Lakini ukitazama system yake, hata akienda kucheki male sexual anakuta iko vizuri sana, haina shida, kuanzia sperms motility rate yake iko okay, haina shida yoyote, liquefying time iko vizuri. Anaangalia system hata ile sperms motility rate iko vizuri, haina shida yoyote, lakini shida inaonekana bado yeye hawezi kuliendea jambo vizuri, bado hana nafasi ya kuweza kusimama katika tendo la ndoa lile vyema baina yake yeye na mwenza, inakuwa ni shida, anababaisha au hata hawezi kabisa. Tukasema wako watu wanatumia leo hii, wanatumia madawa mbalimbali, wanakunywa dawa nyingi tu za nguvu za kiume sana, wanatumia kila aina, kila wanaposikia matangazo basi hujisaidia kuweza kupata huduma hizo ili wao wapate usaidizi wa kuwa vizuri, lakini bahati mbaya bado matatizo yao yanabaki kuwa ni pale pale, yakipata nafuu ni wiki moja yanarejea pale pale mahala ambapo palipokuwa. Hii ni nini? Tukasema sasa unaweza ukalifuatilia vyema ukafahamu kwamba asl masala ya matatizo yako inaweza isiwe ndani ya mwili wako, yakawa yanatoka nje ya mwili kutokana na chawi au mashaitani, athari za kishaitani au athari za uchawi ambazo huenda ikawa tayari wewe umefanyiwa aina ya uchawi ambao unaitwa rabtu, na rabtu maana yake ni kufungwa. Unaweza kuwa umefungwa kichawi, na tukasema kwa sababu uchawi ni amrul muqayyad, ni jambo ambalo linapokea amri na maelekezo ya yule anayefanya ule uchawi, amekusudia nini, amenuia kitu gani ili wewe uweze kupatwa. Basi vile alivyokusudia yeye ndivyo itakavyotokea kwako. Mfano, kama alikusudia fulani, mimi nataka nimkomoe, hakikisha kwamba nguvu zake za kiume ziwe zinapotea, awe anapata kidogo kisha baadaye anakosa kabisa, awe leo anapata kesho kutwa hana, awe hana uwezo wa kurejea mara nyingine ya pili, ya tatu, ya nne, hawezi, awe hana uwezo wa kufanya tendo hilo la ndoa kwa nafasi iliyokuwa bora, awe ni mbabaishaji, au wakati mwingine wengine huenda mbali wakanuiza kabisa kwamba hata uume wenyewe, dhakari yenyewe basi iwe inapungua siku baada ya siku. Utadhani kama kuna mtu anakokota hiyo dhakari au sehemu hiyo ya kiume, anaikokota kuirudisha ndani. Na mara nyingi uchawi huu huwa wanatumia kitu kinachoitwa konokono. Wale wachawi hutumia yule konokono, kama unavyoona yule kiumbe yule mdudu yule konokono akiwa anatembea, ukimgusa anajikunja kurudi ndani. Sasa hii huwa kuna namna ya wachawi wanatumia unga wa huyu mdudu, basi ikiwa atafanya kukufanyia wewe, ndio utaona maumbile yako siku baada ya siku yanazorota na yanasinyaa kabisa, yanarejea ndani. Hii ni hatua ambayo ukishaona hali kama hiyo, fahamu kwamba aslul masala alkharijia.
Je, unajua mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe?
Wapo wanamume ambao wanafahamu ubora wa kuogelea vyema katika bahari hiyo isiyokuwa na ufukwe.
Na je, unataka mawadda na rahma katika ndoa yako?
Wanawake wamepewa hamasa na hari na ladha katika tendo la ndoa kwa 99%, kama jinsi ambavyo yeye mwanamume anavyojiona anatamani na anapenda kufika katika wakati wake muwafaka, basi fahamu hivyo hivyo na mkeo naye anapenda naye afike katika wakati wake muwafaka. Baadhi ya kina mama walio wengi hawafiki katika kile kilele chao cha ubora. Mume afike katika kilele cha ladha yake katika muda ambapo mkewe naye anafika wakati huo huo katika kilele cha ladha yake, kwamba katika watu 100 na jimai 100 zinazofanyika baina ya mke na mume, ni moja tu ndiyo ambayo tunayosema iliyofanyika katika utaratibu sahihi. Lakini haya yatakuwa vizuri iwapo mwanamume kwanza atakuwa anafahamu nini nifanye kwa mke wangu huyu ili awe katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, nini nifanye ili mwanamke huyu awe katika ubora wa hali ya aina yake.
Vile vile mafunzo mengine ambayo utayapata ni aina ya utumiaji wa vyakula, ni chakula gani ale mwanamke kabla nusu saa kukutana na mumewe katika tendo la ndoa. Vile vile ni chakula gani ale mwanamume kabla nusu saa kukutana na mkewe katika tendo la ndoa.
Ndizi mbivu, tunda la epo, asali, karanga mbichi.
Kama hilo halitoshi, pia Daktari Sheikh Yusuf Diwani atatoa dawa iliyoleta mafanikio makubwa. Dawa hiyo inaitwa Hulwa. Hulwa.
Hulwa nayo ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha athari za tezi dume. Kwa kina mama nao Unasafisha mirija ya uzazi. Atajuta yule ambaye atakayepata dawa hii na atajuta yule ambaye atakayekosa dawa hii.
Wahi haraka ujipatie hulwa yako bila ya kuchelewa.
Chanzo cha matatizo hayo uliokuwa nayo ni kutoka nje ya mwili na sio ndani ya mwili. Kwa hivyo unakuta tayari wameshachukua hawa mabwana wachawi, wameshachukua hii konokono na wakalifanyia mambo, na mwisho wa siku wakunuizia wewe. Utaona kila siku maumbile yanapotea, yanakwenda, yanakuwa madogo, yanapungua, yanapungua mpaka unajishangaa, mimi nimekuwaje? Ukiona hali hiyo, fahamu kwamba wewe umeathiriwa na athari uliokuwa nayo. Aslul masala yako sio ndani ya mwili, kuna mchawi amekwisha kukusudia au kuna sheitani amekukusudia. Na katika hili tutaweza kufahamu nini ambacho wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia unaweza ukafanya ili Mwenyezi Mungu akuimarishe vyema. Angalia tu maumbile yako, jikague ulivyokuwa na ulivyo sasa, utaona hatua hizi huwa zinakwenda zinapungua taratibu, kidogo kidogo, unaona maumbile yanakwenda yanapungua. Uwezo uliokuwa nao zamani, vile maumbile yalivyokuwa mwanzo, unaona unayahisi kabisa hayo kama yanapungua, kama kuna hali fulani ya kupunguzwa bila wewe kufahamu. Aslul masala hii pia kaa ukifahamu tayari kuna mchezo umefanyika. Sasa utakaa unakunywa dawa za nguvu za kiume hazitokusaidia, bali wewe unatakiwa upate dawa ambazo zitakusaidia sana, iwe ni za ibtali ya hali hiyo za kufungua iftitah, za fathu ya rabtu ambayo wewe uliofungwa. Ukipata dawa hizo zitaweza kusaidia sana, sambamba na kupata visomo ambavyo vitakufungua katika kifungo hicho ambacho wewe tayari umefungwa cha konokono na kupelekea hali yako kuwa sio nzuri. Mpenzi mtazamaji wangu, twende pamoja, tutaweza kujifunza mambo ya msingi sana. Lakini hii tumezungumza kwa ufupi tu katika hali kama hiyo. Kuna hatua nyingine ambayo nataka niseme nawe katika mwili wako, ambapo uangalie aslul masala ni ndani ya mwili au ni nje ya mwili. Kuna mtu anasumbuliwa na kichwa, anaumwa sana na kichwa, kichwa kinamuuma sana. Inawezekana wewe hapo ambapo unanisikiliza unaumwa sana na kichwa, lakini kichwa ambacho aidha upande mmoja kulia au kushoto, nyuma au mbele au chote kizima kinauma sana, lakini ni kichwa ambacho hakisikii dawa. Yani ukizingatia tokea umeanza kuwa unasumbuka na kichwa, umekunywa dawa nyingi sana, umetumia dawa nyingi sana, lakini vidonge, dawa za maji za kila aina, syrup na mfano hayo umetumia, lakini bado unaona kichwa kimeendelea kukuuma sana. Nataka nikwambie aslul masala, unapoona sehemu katika kiungo chako umepimwa, pengine ukaambiwa maradhi yako ni shida yako ni kitu fulani, lakini baada ya kupimwa ukatumia dawa nyingi sana, hayo maradhi hayaponi, basi fahamu aslul masala sio dakhili, sio ya ndani ya mwili, ni khariji, yanatoka nje. Hayo maradhi yanakusumbua yametoka nje ya mwili, ndio maana unaona dawa unazopewa hazikusaidii, na hizo hizo zinaweza kuwasaidia wenzio, lakini wewe ikawa bado. Lakini wakati mwingine inawezekana ikawa unapimwa wewe kichwa, unaambiwa hauna matatizo, hayaonekani, lakini still bado unapata maumivu, bado unaumwa. Fahamu ya kwamba hiyo pia ni hatua maalum ambayo inaweza ikatengeneza ripoti na tukio zima, tukapata kujifunza kitu kwamba wewe ni maathur, ni umeathiriwa, lakini aslul masala ya kichwa chako sio ndani ya mwili, ni khariji. Tayari wewe umekushatumiwa uchawi, na uchawi umekaidiwa, umeelekezwa kwamba uje kwako uhakikishe kwamba wewe kichwa chako kisiwe salama, uwe ni mtu mwenye kushtakia maumivu ya kichwa kiasi kwamba ukose amani, ukose raha, uwe ni mtu wa kuumwa kichwa. Sasa inategemea wakati anafanya na kunuiza hivi, kama alikusudia kwamba yakusibu haya kwa kila muda, muda wote, ikawa ni isaba ambayo ni kulia, ambayo ikawa ni isaba ya daim, labda muda wote ikawa ni mtu ambaye unaumwa tu, basi inategemea na vile ambavyo alivyokusudia. Kama alikusudia kwamba matatizo ya kichwa haya ya kupate muda wote, maana yake itakuwa imekwenda kwenye masu sasa hiyo ya adaim, muda wote utashtakia maumivu ya kichwa. Mpenzi mtazamaji wangu, utaumwa na kichwa sana muda wote. Kama alikusudia ni kuli, ndo utaumwa na kichwa kizima muda wote. Lakini kama alikusudia juzia, inawezekana ikawa ni jiha ya yasar au yamin, khalf au amam, inawezekana ikawa Kusudia kwamba upande wa kulia, upande wa kushoto au mbele au nyuma, ikawa wewe ndio unateseka na upande mmoja miongoni mwa upande, labda wakati anafanya uchawi wake aliutuma akikusudia iswaba yako iwe ni ya juzia, na juzia yenyewe iwe pengine labda ni upande wa kulia au upande wa kushoto au mbele au nyuma. Hapo mahala alipo pa pointi yeye ndipo patakusumbua, na kama amepointi kichwa kizima kitakusumbua kichwa kizima. Na huu ndio utaratibu ambao nakuelekeza kwa makini, na tufuatilie darsa hizi. Ukiona unaumwa na kichwa sana bila kuwa na ufumbuzi, unajitahidi sana kutumia dawa mbalimbali, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala hajaweza kukusaidia kupata salama, fahamu basi hiyo taathiri ambayo inakusumbua wewe, aslul masala alkharijia, ni kutoka nje ya mwili. Kwa hiyo wewe hutakiwi utumie dawa za maumivu ya kichwa, unatakiwa utumie dawa za ibtali ya sihri, ibtali ya sihri ambayo inayopelekea wewe kukufanya kichwa chako kiwe kinauma muda wote.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Dawa za ibtali sihri almaalum ambazo zitakuwa zimeandaliwa katika utaratibu wa imtizaji ya zile dawa maalum. Hapo ndipo utaweza kutumia na utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kichwa chako kinakwenda kutulia mara moja mara baada ya kutumia hizi dawa. Na dawa hizo lazima ziwe za unga na ziwe dawa za mafuta mchanganyo, ili ukitumia utaona mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anakizima hicho kichwa na kinapotelea hapo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aslul masala ndiyo kipindi chetu tunazungumza, ili wewe ujikague uone chanzo cha matatizo yako ni wapi, ni ndani au ni nje ya mwili. Kwa tumesema kwamba ziko dalili ambazo wewe zitakujuza. Ukiona umepimwa na baada ya kupimwa majibu yakaja yakaeleza una shida sehemu hiyo, lakini ukatumia dawa sana, ukafanya matibabu sana na bado ukashindwa kupata suluhisho, hali ikaendelea kuzorota, fahamu ya kwamba hiyo ni dalili inayokupeleka kule kwenye kufahamu kwamba taathira yako wewe, aslul masala ya hiyo shida inayokusumbua wewe sio ndani ya mwili, ni kutoka nje ya mwili kuingia ndani ya mwili. Lakini pia ukiona wewe umeshughulikia shida yako, una maradhi yanakusumbua, una sehemu na maumivu, kisha umejitahidi sana, lakini hiyo sehemu majibu kila ukipimwa majibu yanakuja uko nomo, não tem problema, você está muito bom, Está normal. Yani majibu anakuja anakuoneshea kwamba uko nomo, uko nomo, não tem problema, o tua corpo uko vizuri, mwili wako uko vizuri, kwamba hauna matatizo, uko vizuri. Kama ni cabeça, mathalan, por exemplo, o cabeça, o tua cabeça, labda kichwa pengine ndio kinakusumbua, majibu yanakuja você está muito bom, o tua cabeça está muito bom, não tem problema pa. Yani kichwa chako kiko vizuri sana, hakina tatizo lolote. Porquanto que você já está sentir dor, o cabeça está me doer. Yani wewe unasikia kichwa chako kinakuuma, unahisi kabisa maumivu kichwani, alafu majibu ya umakina, yani mashine tá dizer que utoka cabeça não tem problema, yani mashine inasema hauna matatizo wakati kichwa kinakuuma. Significa o quê? Hii ina maana gani? Ina maana você tem problema de aí fora, na we dentro. Yani hii inamaanisha kwamba wewe una matatizo tasairi fora na corpo na wa dentro de corpo, yani wewe una matatizo ambayo yanatoka nje ya mwili na wala sio ndani ya mwili. Sasa muhimu kwa hiyo nini? Ni preparar, ni kujiandaa, procurar, kutafuta tratamentos, matibabu ambayo yataendana na kitu ambacho kinakusumbua kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili inatosha kabisa kukuongoza wewe, lakini tutakwenda maeneo mengine ambapo pia inaweza kuwa ni tatizo. Kuna watu wanasumbuliwa na kifua, pumu hizi, athma. Athma hizi zinamsumbua mtu wa pneumonia, anahangaika sana, lakini anajitahidi kuhangaika. Akienda hospitalini wanasema dalili za pneumonia, dalili za athma, dalili za kifua wanaziona, lakini majibu kwenye mashine hayaoni, hayatoi majibu kwamba kifua kina shida gani. Anaona kama uko vizuri, pulmonge kwa maana ya mapafu ya pulmonge, mashine inasema utoa pulmonge tá bom, yani mapafu yako yako vizuri. Inakuwaje pulmões está bom, porquanto que você já está sentindo me doer, já está me doer. Yani inakuwaje sasa hapa unajishangaza kwamba mbona naambiwa pulmões kwa maana mapafu yako bom, yako vizuri, porquanto que você já está a sentir, já continuar, está a sentir ou me doer, já está a sentir doer. Inakuwaje kwamba ionekane kwamba mapafu yako vizuri, porquanto que você está a sentir, está me doer, unasikia maumivu, alafu mashine inasema uko bon. Hii ni tatizo kwamba inaonyesha shida yako inatoka fora de corpo na wa dentro, inatoka nje ya mwili na sio ndani ya mwili. Maana yake ukijiandae kutafuta matibabu ambayo yataendana na ibtali sihri. Kwa unakuta kuna watu wana athma zinazotoka nje ya mwili, na hizi athma zinazotoka nje ya mwili ndio nyingi mno, zinaweza zikawa za uchawi au za mashaitani. Takumbuka yuko shetani ambaye anaitwa Bambu, yeye ni maalum kabisa kwa ajili ya kutengeneza athma, vifua hivi vya pumu. Katika hali kama hiyo, iko siku tutamzungumza katika darasa zetu, uone ye anajieleza kabisa kazi yake yeye ni kutia watu wapate shida kwenye upumuaji, upumuaji wa shida, wapate athma, vifua hivi vya kubana pumzi na hali ya maumivu wakati mwingine. Kwa tunasema ukiona hali kama hii, fahamu kwamba problema, tatizo ambalo linakusumbua tasinti au tasairi fora linatoka wapi? Nje ya korpu, nje ya mwili na sio dentro, sio ndani ya mwili wako. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda vizuri, tumejaribu kuelekeza mambo ya msingi katika kifua, matatizo ya kifua pia fahamu inawezekana kana shida kama hiyo. Kwa hiyo lengo kubwa sio kunywa tu madawa ya kifua, tafuta namna ya kupata dawa za ibtali sihri. Ziko dawa ibtali sihri ambako masduju, dawa maalum ambazo zimechanganywa ibtali sihri. Unapozipata hizi ukazitumia kwa malengo maalum na ukapata visomo au zikasomewa vizuri, basi bila shaka zinakwenda kubatilisha na utaona hicho kifua kinapokwenda hautoamini kimetoka wapi, ilikuwaje, kitatokomea kabisa kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu al-urfu bil mashakil nisfu al-ilaji, kujua tatizo huwa inachukua sehemu nzima ya matibabu. Ukijua kwamba aslul masala, asili ya hayo matatizo yanayokusumbua ya kifua ni kutoka nje ya mwili, basi utaweza kupata matibabu yanayoweza kutibu shida hiyo ya kutoka nje ya mwili. Bila shaka lazima utapata salama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo kwa wale ambao wanaumwa na migongo, iko migongo ambayo ni migongo, maumivu ya migongo yanauma.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini? Hulwa ndiyo mpango wa mjini.
Mtu anaweza akawa na matatizo ya mgongo, mgongo ukawa unauma, lakini wakati mgongo unauma, kumbe problema hiyo inakuwa sio dakhili na wa dentro de corpo, yani inakuwa sio ndani ya mwili, kumbe problema tasa ili fora tambe, kumbe shida kubwa inatoka nje ya mwili. Inawezekana hali kama hiyo ikawa inakusumbua. Kwa kuna baadhi ya migongo mingine sio asili yake, sio ndani ya mwili, ndio pale utapoona wewe unahangaika sana sana, unatumia madawa ya mgongo lakini bado unafuu haupatikani. Fahamu kwamba wewe ungehitaji dawa za ibtali sihiri, ili sihiri yenyewe ambayo ni mwaja katika huo mgongo iweze uweze kutumia dawa hizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara moja angeweza kukusaidia ukapona, kwa sababu aslul masala ni khariji. Chanzo cha masala ya maumivu unayoyapata katika huo mgongo ni kutoka nje ya mwili na sio ndani ya mwili. Tunasema kuluna, ya maana mgongo. Kuluna, huo mgongo unaweza kuwa unakusumbua wewe, lakini problema asili yake ni fora de corpo na wa dentro de corpo. É uma coisa que é muito importante é procurar tratamento de aí também de fora. Naona kitu muhimu sana kwako ni kutafuta matibabu ya tatizo ambalo linalotokea nje ya mwili. Ndio kitu ambacho ningependa kukushauri mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji katika wakati huu. Lakini kwa nini tumezungumza hivi? Dalili ambazo wewe unaweza ukaziangalia ukafahamu kwamba ukiona haya na haya na haya, fahamu matatizo yako yanatokana na nje ya mwili au ndani ya mwili, katika masala yanayohusu mwili wako. Tutakuja baadaye kuona wale ambao walipata stroke. Ziko stroke zinazotokana na mwili wenyewe, ndani ya mwili, kwenye system pengine za umeme, mwili umefanya shida, lakini kuna matatizo ya stroke ambayo yanatokana nje. Tutakuja tutazungumza pia katika uchambuzi darsa zijazo, tutaona ili tumalizane na masala ya mwili, kisha baadaye tukaangalie katika masala yanayokuhusu wewe, programu zako, Maisha yako, nyota zako, mambo yako, biashara zako, kazi zako, ziko ambazo zinapitia misukosuko, unapata misukosuko wewe, lakini athari ikawa haiambatani na wewe, ni kutoka nje ya mwili wako, nje huko ndipo mambo yanaletwa kuja kuharibika katika programu zako. Haya yote tutaangalia biaunillahi alkarim, lakini hizi dalili nilizosema zina umuhimu mkubwa sana kuzifuatilia, tena sana kabisa. Ndio maana hata wataalamu pia walijaribu kuzungumza katika masala ya dalili. Ziko nyingi, ziko dalili ambako wataalamu wakasema kuna dilala aqilia, ziko dalili hata za kiakili ambako yatakiwa ifike sehemu hata wewe mwenyewe tu hapo ulipo, kuna mambo ukiyatazama unaweza ukaona kwamba ili kweli shekhe anasema itakuwa ni kweli. Yani hapo yako mambo ambayo baada ya kuyazungumza hivi yanakutaka wewe sasa uingize kwenye mizani ya dilalatu aqilia. Dilalatu aqilia, sasa wewe uanze kufanya kazi kuona ili shekhe alilosema linaingia katika akili, inawezekana shida yangu mimi kweli kabisa iko nje ya mwili, inatoka nje ya mwili. Kwa hiyo utajijua mwenyewe katika hatua hizi ambazo nimejaribu kuelekeza, kwa sababu wewe unaujua zaidi mwili wako kuliko mtu mwingine. Lakini kuna dilala ambako inaitwa ni wadhiia, ziko dalili za maweko tu, yako maweko ambayo yanaweza kupelekea wewe kufahamu kwamba hii shida yangu mimi hii itakuwa kabisa kwa namna alivyosema shekhe, shida yangu hii kwa maweko ya maradhi niliyokuwa nayo mimi, kwa maweko haya ninayoyaona, kwa mazingira haya ambayo ninayopitia, hii inaonyesha kabisa kwamba maradhi yangu haya, shida yangu mimi itakuwa ni kharij, sio dakhili, ni shida ambayo inaonekana inatoka nje ya mwili na sio ndani. Yako maweko tu yatosha wewe mwenyewe kufahamu hatua za mitihani ambayo ulikuwa nayo. Lakini pia hata kuna dilala zingine, iko sanaia, ziko maanawia, hata sautia pia. Unajua, ndio maana tunasema hata ukiangalia mgonjwa anapokuwa katika hali kidogo, hali ngumu, unaona hata sauti yake inapoteza ule uhimili wa kawaida, inakuwa ina mgongo usiokuwa kawaida, na inakuwa ina mawimbi yasiyokuwa ya kawaida, mawimbi yale ambayo na sauti inapotea, inakuwa imekuwa kwa mbali kabisa. Uweza kumsemesha mgonjwa mwingine, sauti unaona kabisa inakwenda kama inakata, au ili umsikilize mpaka umuinamie kabisa, umsikize kwa hali ya umakini kabisa, ndio utaweza kufahamu. Hiyo inakuwa ni ripoti pia kwako wewe kuonyesha kwamba hali ya maradhi ya mgonjwa wako ni hali imefikia hatua gani. Dilala as-sautia, sauti hiyo inaweza ikakupeleka hapo kufahamu kwamba mgongo wa sauti hii, muhimili wa sauti hii ukoje. Ndio hata mtu unaweza kuongea na mtu kwenye simu, akakupigia simu mtu, kwa namna anavyoongea kwenye simu ukamuuliza unaumwa nini ndugu yangu? Manake nini? Sauti, dilala sautia, dalili ya sauti yake tu imekupelekea kufahamu kwamba huyu sauti namna ilivyo inaashiri imebeba hali ya unyonge, imebeba maumivu au hali isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu sauti ya kawaida unaipata kujua ipo kwenye hali gani. Na hivyo hivyo hata kupigia mtu na simu, akupigia mtu simu, sauti yake tu ikiwa ya uchangamfu, kama pengine labda anaonyesha kama amefurahi, unaweza hata ukamuuliza, leo umefurahi sana bwana, nini kimekufurahisha leo, una furaha gani bwana? Atakwambia naam, leo bwana, leo niko vizuri bwana. Pengine ana hela kapata, au pengine ana jambo zuri kalipata, lakini limefanya wewe uweze kufahamu kama ana furaha ni nini. Dilala as-sautia, yani namna ya sauti yake imekupelekea wewe kufahamu hayo ambayo yanayojiri. Sasa hili ni somo zima ambalo pia latakiwa tufahamu kwamba ukilifuatilia tu utajua kwamba haya tunayasema, ukijikagua ukafuatilia utajua kweli kabisa anayosema shekhe ni kweli, maradhi yangu, shida zangu hizi, maumivu ninayopata sio ya ndani, yatakuwa yako nje. Na ukishajua hayo, maana yake chukua hatua sasa kufuatilia dawa za ibtali sihri katika hali kama hiyo, ili upate kuwa salama. Ziko aya nyingi ambazo zimeonyesha umuhimu wa dalili, nitazisoma aya mbili tatu tu uweze kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuna mahala amesema, idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu. Haya maneno alikuwa akiyasema ukhti wa Musa. Ukhti wa Musa. Musa alikuwa anaambiwa idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu. Haya maneno yako wazi, ni miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba kuna neno hapa adullukum. Sehemu kubwa ambayo ninayotaka mimi uzingatie ni hapa hal adullukum ala man yakfuluhu. Hapo kwenye adullukum hii ni dilala ambayo inazungumzwa hapa, lakini sehemu nyingine pia Allah subhanahu wa ta'ala akaripoti ndani ya Qur'an akasema faqalat hal adullukum ala man yakfuluhu.
Hal adullukum ala man yakfuluhu, ni sehemu nyingine tena neno dilala, neno adullu unaliona, lakini sehemu nyingine ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara, unaona neno adullu pia unaliona tena liko hapo, dilala kwamba kuna vitu ambavyo vikifanyika vinakufanyisha wewe kufahamu dalili kupitia kitu hicho, unapata kufahamu hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo insha Allahu taala tukienda vizuri katika darasa zetu tutafahamu pia dalili za matatizo ambayo pia tunayapitia katika majumba yetu. Kuna vitu ambavyo watu wanavipitia familia, tutafahamu, na katika hizo tutakwenda pale kwenye dilala ya maanawia, ya sanaia. Katika sehemu ya maanawia utajifunza kitu muhimu sana. Kuna watu mpaka wanaambiwa, wanaapizwa na watu. Mtu anakuambia wewe, tutaona kama utaoa. Mwingine anaapizwa, wewe, tutaona kama utaolewa. Mwingine anaapizwa, tutaona kama wanao watapata kazi, tutaona kama hivi, tutaona kama hivi. Kwa watu wengi, kuna watu humu wameshaambiwa maneno haya. Maneno mlioambiwa msiyadharau, msiyadharau. Wewe tutakuona hivi na hivi, usidharau yale maneno. Nitakuja kuyachambua, utaona athari yake na watu wengi yamewadhuru kiasi gani. Cha msingi ni kuamka na kuchukua hatua sasa. Kwa hivyo insha Allahu taala, leo nilikuwa nipo katika mwendelezo wa kuendelea pale katika ile aslul masala yetu, na darsa lijalo tutaendelea kuchambua zaidi na kutoa ufafanuzi wa nini kifanyike pale ambapo utahisi kwamba una mitihani kama hiyo, kwa wale ambao wako mbali. Lakini kubwa ni kupata dawa za ibtali sihri, ambako hizo zitaweza kusaidia wewe kutatua hiyo hali ya mashakili hayo ya kharijia ambayo asili yake ni kutoka nje ya mwili, biaunillahi alkarim. Kwa hiyo zingatia haya ambayo nimekuelekeza. Somo lijalo tutaangalia dilala as-sanaia ambayo tutakwenda katika al-maanawia. Hii ni kasam ya sanaia inakwenda kwenye maanawia, ambako itakuonesha wewe sasa matatizo ambayo umeyapata familia yako au we mwenyewe, lakini pia katika masala yako, shughuli zako, mambo yako, lakini pia katika mji unaoishi au biashara yako au chombo chako. Hapa ndipo tutakapogusa, utaona dalili hizo kwamba je, haya matatizo aslul masala ni kutoka wapi? Shida uliokuwa nayo wewe, familia yako, wanao, we mwenyewe, watoto wako, nyumba yako, gari yako, chombo chako, je, duka lako, biashara yako, ofisi yako, aslul masala ni kutoka wapi? Insha Allah taala somo lijalo tutaligusa katika eneo hilo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kheri kubwa itapatikana. Nikusii kuendelea kusubscribe kama haujafanya hivyo. Utaona kuna maandishi mekundu hapo imeandikwa hivyo, subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila darasa letu utakuwa ukilipata pasi na shaka yoyote. Nikwambie mimi nilikuwa nawe ni Sheikh Sabasibul-kubra. Tukutane tena katika darsa lijalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.